Eva katika hali ya amani kabisa, tunaweza tukatafsiri katika hali ya furaha, anazunguka hana kitu mikononi, anazunguka katika bustani ya Edeni, na anapozunguka Eva anaruhusu mazungumzo na nyoka kadiri ya maandiko matakatifu, ambaye yule mwovu amechukua umbo lake. Na baada ya mazungumzo, Eva anachukua mzao wa nchi kadiri ya maandiko matakatifu, ile tunda, na analitumia kwa manufaa yake, na kisha anapeleka kwa Adamu, mzao wa nchi, hilo tunda. Na tunaambiwa ndio ukaanza uharibifu wa uhai wa mwanadamu, ndio asili ya kifo na mahangaiko yalipoanza. Simulizi la Eva linaanza na furaha, linamalizika kwa huzuni, kwa uchungu. Maria Magdalena, kadiri ya wainjili pacha, anatoka alfajiri, anakwenda kaburini akiwa na mzao wa nchi pia, mafuta ya marashi ya kwenda kupaka mwili wa Yesu, na anatoka wakiwa na mashaka na huzuni. Na kadiri ya mwinjili Yohane tulivyosikia leo, ndio anafika pale baada ya kushuhudia sintofahamu, anabaki analia ile tamaa yake ya kutolea mazao ya nchi kwa Mwenyezi Mungu ni kama inafifishwa. Yeye anaamini kuna watu wanaweka vipingamizi, lakini anapokutana na malaika, anapokutana na mtu ambaye hamfahamu, mama huyu mwenye uchungu hapandishi jaziba, haleti vurugu, analeta ombi: kama wewe ndio umemchukua, unioneshe umemweka wapi. Ni kichekesho kidogo, sababu Maria Magdalena hapa alikuwa peke yake, anasema nioneshe ulipomweka ili mimi nikamchukue. Angembebaje Yesu? Yaani angeonyesha ile maiti, angeweza kweli kuibeba Maria Magdalena? Angetumia ni kichekesho kidogo, lakini nataka kuonesha ile nguvu yake ya kutafuta reconciliation, na anaohisi kwamba wamefanya dhuluma kwa yule ambaye yeye alimwamini, kwa yule ambaye yeye alimfuata, na kwa yule ambaye yeye anamuonesha upendo wake. Maria Magdalena anajaribu kufanya reconciliation, upatanisho kati yake na hao watu, na ndiyo kumbe anazungumza na Mungu mwenyewe, na zawadi anayopata toka kwa Mungu ni kufuta shida ya kwanza kabisa ya Eva, kufuta tuzo ya kifo. Eva alipewa tuzo ya kifo, Maria Magdalena anapewa tuzo ya uhai, ya maisha mapya. Na ndiyo Maria Magdalena sana anarudi kwa wanaume kwenda kuwapasha habari ya utukufu wa kushindwa kwa kifo. Eva alirudi kwa mwanaume na matunda ya kifo. Ndiyo maana tukijaribu kupitia maisha ya mama huyu ngazi kwa ngazi, sasa sio tu tafakari ya leo, mimi namuona mama huyu ni mwanamke wa shoka, ni shujaa kweli kweli. Anatuachia fundisho la kuthamini kazi ya Mungu katika maisha yetu. Kadiri ya Wainjili pacha hasa Mathayo, naelezwa kwamba mama huyu ndiye ambaye alitolewa wale pepo saba, sivyo? Kwa hivyo amenufaika na ile kazi ya Kristo ya uponyaji moja kwa moja, jukumu la kimasia la Kristo kwa duniani. Na baada ya hapo hakukoma kumfuata. Na ajabu ya pekee, Maria Magdalena alimfuata Mungu hata alipoonekana kuwa na kashfa, ambapo wanafunzi wengine wote waliotumia akili na busara walikimbia, lakini yeye alibaki naye. Na tunaoneshwa hapa anaitafuta maiti ya yule ambaye alimwamini, yule ambaye alimfuata na yule ambaye alimpenda. Mara kadhaa Sisi tunaambatana na watu ambao wametufadhili ama wametusaidia kwa jambo moja ama lingine katika maisha yetu. Lakini ni ukweli usiopingika, ndugu hawa wakiingia kwenye kashfa, hatuambatani nao tena, sivyo? Ushikaji unakatika pale, kwa sababu inawezekana kashfa yake pia ikaingia kwangu mimi. Tunakata mahusiano kidogo kidogo au kwa ghafla tuingia kwenye kashfa. Na kashfa inapokuwa kubwa zaidi ndipo tunaripeli zaidi, yani tunajitenga zaidi na wale wenzetu walio katika kashfa, na hatimaye tunaacha wale ndugu kushindwa kuona thamani ya uwepo wetu katikati yao, hasa wanapoingia katika shida. Lakini mama huyu anatuthibitishia kinyume chake. Mpaka Yesu anatundikwa msalabani, mama huyu ameendelea kuwepo. Kifo cha aibu kabisa, yeye ameendelea kuwepo. Mpaka Yesu anashushwa msalabani, mama huyu ameendelea kuwepo. Tuombe kutoka kwake hiyo nguvu na ujasiri wa kuwafariji wale ambao wapo katika mahangaiko, hasa mahangaiko ya kashfa. Hakuna mtu ambaye anapenda kashfa kwenye maisha yetu. Kashfa inatokea kama ajali. Kila mmoja wetu anapenda kuficha yale ambayo yatamwaibisha na kumfedhehesha katika maisha. Kumbe yanapotokea, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tuwe sababu na nguvu ya kuwanyanyua hawa wanaoonekana kuwa dhaifu. Ndiyo kazi ya Mungu inaonekana kupitia kwetu sisi viumbe vyake ya uponyaji kwa wale wenye majeraha. Mwenyezi Mungu na atusaidie.